Mwana chini kani mshedede mshedede Elimaiza Elimaiza Elimaiza. Najiuliza una ubinadamu gani wewe, hata sijui kwangu umependa nini wewe,
Oh baba mkwe, oh baba mkwe,
wakati sina mbele sina nyuma, takupa nini ushangai ushangai, mwenzako si ndondondo si chururu, takupa nini ushangai ushangai, kwenu magari ya kifahari yamepaki wani, huku kwetu baskeli itakuwa jina na heshima yake malombo so inanifanya nivimbe, ila sina mfukoni sina, nitakupa nini upendeze mlimbwende, na siku ukitaka kuja umpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu, na siku ukitaka kuja umpunguza uzungu.
Balaa. Sasa aliniambia wanarudi usiku hawa. Sasa mbona amerudi mapema? Mama yangu. Sikia leo mzee mzima nimefumwa. Ndio leo. Shakuwa balaa hili. Du. Ngoja nisubirie matokeo. Kama atakuwa hasi au chanya, utajua hapo hapo.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Nyumba ya kwangu, lakini naona kama kaburi. Hii hata sikubali. Hivi huyu mzee yuko sawa kweli?
Kuwekea mashine hapa. Nilijua tu kwamba itafika sehemu utakanyaga maji ya moto. Baba, chakula hiki ikiwezekana nakula mimi ni malipo yangu. Uliniahidi nini? Utanipa hela, hela yangu. Umekuja tu, unavamia chakula cha mchana mchana, unakula mchana, hela yangu iko wapi?
Mimi naona hapana, yuko sawa huyu. Huyu bila shaka maji kupwa, maji kujaa.
Eh bwana, ndugu yangu, inabidi siku moja na mimi nimuone huyo mzee. Ili mradi tu nimwangalie vituko vyake jinsi anavyofanya, kwa sababu unavyosema wewe, yani mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Yaani mwanangu, mpaka nakuonea huruma rafiki yangu, kwa sababu haya majanga jinsi anavyokukuta wewe na unavyonieleza, mimi roho inaniuma sana. Ila ndugu yangu, kama nilivyokuambia, fanya mpango siku yoyote mimi nikutane naye.
Hilo haina shida, haina shaka.
Na imani nikikutana naye mimi atatulia, nitamuelekeza.
Wewe niambie siku ambayo uko free. Nipigie tu, yani simu chapu tu. Tunakuja nyumbani pale afu tunaenda kumuona yule mzee.
Sikia sasa, mimi siku yoyote, hata kesho ikiwezekana, kwa sababu hata pale nyumbani pale unapoona pale, mimi kuna babu yangu mmoja alikuwa anasumbua sana, nikaenda kumpa kizawadi, zawadi ya suti hivi. Kwa hiyo ile zawadi baada ya kuivaa nini ikampendeza, akapendeza nayo tu, pendeza pendeza. Lakini sasa mzee mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni marehemu. Ina maana ile koti mimi ninalo, nitamletea pale kama zawadi, alafu nimuone stori zake na kuwaje za kufurahi.
Atakutoa balu yule mzee. Yule mzee nuksi. Kaka, ndugu yangu wewe acha tu. Njoo ujionee mwenyewe, tusiongee sana.
Kwani mimi nikienda atajua kwamba taarifa za ndani kwake mimi ninazo?
Ndio maana nakwambiaje tusiongee sana. Tusiandikie mate wakati wino upo. Sawa eh?
Mambo gani sasa eh? Hata kama sio kihivi eh? Kule nimetoa shilingi ngapi? Umeshatoa pesa ujue. Alafu kuja baba yako hapa ananiambia kwamba eti nitoe eti milioni 5 na laki 6. Inakujaje sasa?
Usijali, niachie mimi jukumu, nitaongea na baba.
Nisijali nini? Eh?
Mimi nitaongea naye.
We baba, we baba.
Umeona sasa?
We baba, naye mama.
Umeona?
Hebu njoni, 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 njoni.
Nilikwambia.
Njoni hapa. Baba kaa hapa. Mama kaa huko. Kaeni chini, kaeni chini. Kaa chini. Nini tatizo? Mbona nasikia malumbano huko mara siwezi kutoa si nini, kutoa tu nini? Nasikia makelele makelele tu nini? Tatizo nini baba? Tatizo mama, tatizo nini?
Amna, nilikuwa nazungumza tu.
Unazungumza nini? Unajua niambie kitu baba, baba nimesikiliza. Nimesikia watu walikuwa wanaongea baba. Baba unamfunda huyu wewe mwana nani tunasema kungwi.
Yesu!
Unamfunda huyu, nasikia mambo mengi, nimesikia mwanzo mwisho maneno gani? Unamfunda huyu wewe kungwi. Mimi sipendi kuwagombanisha mapenzi yenu. Sawa? Inawezekana mimi nikawa ndo chanzo cha kuweza kuwavurugia mambo yenu. Cha kufanya yasiwe mambo mengi, nisiwasumbue, nisiwapa tabu. Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nishakula, nishashiba. Mama, kanichukulie mfuko wangu niondoke.
Hapana baba.
Nichukue mfuko wangu niondoke. Mimi mimi niondoke.
Sikia
Baba.
Bwana naona kama
bamkwe, samani.
Baba usiondoke baba.
sasa mnalumbana kwa kosa pengine mimi ndo chanzo.
Hamna
Bamkwe.
Naam.
babangu, sio hata chanzo.
Samani sana kama nimekukwaza. Sawa? Yote niliyozungumza naomba unisamehe.
Wewe ndio umeyataka, mimi nilikwambia baba.
Unaona? Kwa sababu pengine mimi ndio chanzo.
Hamna babangu, mimi sio chanzo, usiondoke.
Naam.
Baba, samani sana kama nimekukwaza. Sawa, hakuna binadamu asikosea.
Unajua bwana, ifike mahali kwamba mwisho kwa uhuru. Ila mimi kiukweli kuondoka kwangu siwezi kumwacha mwanangu. Haya, kaeni tukatuangalie wote umdule ngono. Kuna maswali nimeona mimi nataka niulize. Tuachane mambo mengine. Ai, mbona pesa zipo mwanangu? Wewe mjumba wenyewe umejenga hapa kaa. Mjumba umejenga mjumba wa kifahari huu, naye mama kaa. Leo nataka tukae tu. Simshameza mambo yenu mko mnalumbana lumbana tu kule shaisha. Tukae hapo tuangalie hapa niwaulize maswali kwa sababu naona tu mavitu hapa nimeshaelewi baba. Sielewi naona. Kwani haya mavitu yanacheza ndani hayo mmeyatengeneza nyinyi? Maana naona yule mama yule ngoma gani ile baba? Ngoma gani? Ana katika hao.
Huu ni mziki.
Umetengeneza wewe?
Hapana. Hivi ni vifaa vinavyouzwa kutoka
Sasa kwa maana wale watu humu ndani wanawalipa, wanakaa humu ndani.
bamkwe bana.
Baba na wewe. Hata wakai humu ndani.
Nikajua mmepangisha humu ndani.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Kweli wanangu mnapata raha sana.
Ukisikia bamkwe, ukisikia teknolojia ya kisasa ndio hii.
Sawa sawa. Kweli.
Ukisikia TV ndio hii. Kwa hiyo taarifa habari, michezo, ukisikia Simba na Yanga, au kusikia kijijini Simba na Yanga.
Sawa sawa. Simana yangu. Unazungumzia nani? Mpira? Mimi nilikuwa na timu yangu bwana, timu yangu ishashukaga daraja, ilikuwa inaitwa Lipuli. Lipuli ya Songea. Huo ndo nilikuwa mimi nilikuwa kipindi kile Lipuli, mimi nilikuwa katibu. Nilikuwa katibu pale nikaama, nikawa mlezi wa timu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akawa mkubwa, nikawa nimekuwa kisoka, nikaenda timu moja ya Warabuni inaitwa Islam ya Warabuni. Warabuni pale nikakaa pale, nikakaa miaka 3. Safari yangu ya mpira ikawa ni kubwa sana. Maana mimi historia yangu ni ndefu. Ndio maana nikasema ngoja nikae tena yangu umenikumbusha kitu. Nikurudishie kidogo kwenye enzi zangu za wakati napiga soka.
Bamkwe mpira mchezo.
Nini? Ai. Manchester United. Manchester United nilikuwa napiga namba 6. Hatari, ilikuwa hatari. Mimi historia yangu ya mpira nilianzia timu moja inaitwa Ikra. Ikra iko Ghana. Ghana pale nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda kimoja cha kutengeneza saruji. Nikafanya bahati nzuri pale nikafanya bado wakanichukua ile timu ya kampuni. Basi timu ya kampuni pale ndio mimi nilikuwa nacheza na mpira pale Ghana. Timu ya kampuni ikanichukua ikanipeleka Ujerumani, nikaenda Ujerumani nikacheza timu moja ya Ujerumani, timu ya jela moja ilikuwa pale ni kule kuna kama huko mnapoita ligi ya kwanza, sasa kule kuna ligi na yenyewe vile vile. Nilikuwa nacheza katika timu ya Ujerumani, nikapiga pale na miezi 6 kwa sababu nilikuwa tayari nilikuwa nalipa
Baba kweli?
dola 9,000, dola 9,000 na ngapi nimesahau kidogo. Kutoka Ujerumani bahati nzuri mambo yakawa mazuri, nikaenda mpaka Ufaransa. Nikakaa Ufaransa pale Miaka yangu 9 nikatoka pale ndio nikaanza kuingia timu kubwa, nikachezea timu moja inaitwa Inter Milan.
Kweli baba mkwe kiboko.
Nimechezea. Mimi nilikuwa striker. Nilikuwa napiga mpira. Kipindi kile bado wadogo sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Asla nani? Asla Lakini. Alikuwa golikipa mmoja. Sasa hivi anadakia timu fulani inaitwa Hispania. Hispania kule.
Eh?
Moja, Hispania. Yule bado rafiki yangu mkubwa. Mkubwa sana.
Kwa baba mkwe wewe ndege kwako ushapanda?
Ndege nimepanda nyingi. Siku ya kwanza napanda ndege niliingia na kiroba. Nilitapika. Hiyo ndege ilikuwa inatoka Saudi Arabia inaelekea Oman, Muscat. Nikaenda Muscat kule. Nilikuwa nafuata nani? Unajua sisi kipindi kile niko kambi Uarabuni. Nilikuwa naenda Muscat kule kwenda kufuata fuata hizi unasema nini Tanzania tunaziita chain guard, chain guard. Chain guard inazuia ugoko kuumia. Kwa hiyo nikaenda kufuata chain guard kule. Chain guard kule nikachukua chain guard nikatoka pale ndo nikaingia mpaka Norway. Norway nikakaa pale Norway pale. Norway nilienda kwa ajili ya kwenda kutafuta socks.
No, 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 no.
Ndio